Karobo mwanangu,
Abe baba.
wale vijana walionipiga wakidhani mimi ni mwizi wameniumiza sana. Nasikia maumivu sehemu zote za mwili, hasa humu kwenye mgongo na humu kwenye mapafu. Nasikia maumivu makubwa sana. Fanya maarifa mwanangu, nipate hata vidonge vya maumivu.
Pole sana babangu. Na unajua sisi hatuna hela. Na shangazi Sabla mpaka sasa hivi hajarudi. Sijui ameenda wapi.
Ah, na sijui alienda wapi, maana alisema tu natoka. Ngoja niwe mvumilivu, tumsubiri atakaporudi. Pengine nikimweleza kuwa nina maumivu, anaweza akanunulia vidonge.
Natamani nikusaidie sana babangu, ila siwezi. Au nikimbie kwa shangazi Kibanio nikachukue dawa.
Hapana, usiende kwa Kibanio, na unajua mume wake ni mgomvi wa sasa. Ni bora kipindi anaishi peke yake. Unaweza ukaenda kule mwanangu Karobo, shangazi yako akakuimbalance na yule mume wake. Bora tu ukae hapa.
Sasa baba, tutafanyaje?
Hatuna cha kufanya kwa sasa, isipokuwa tu inabidi tumsubiri shangazi yako Sabla.
Sawa baba.
Pumzika hapo, au kama unataka ukacheze wewe nenda.
Sawa baba.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.
Baba, baba amka. Baba umefanya nini? Baba. Baba. Baba amka. Baba. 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 Baba amka. Baba amka. Sawa. Baba.
Naam mwanangu Karobo.
He, baba kumbe unaongea.
Ndio naongea, kwani kuna nini? Mbona unashtuka?
Nimetoka kucheza nimekuja hapa na kukuta umelala. Na kuamsha ustuki wala uamki. Mpaka nimepata wasiwasi baba. Mimi ningefanyaje?
Yaani ulivyoondoka kwenda kucheza tu nilisikia kama kizunguzungu kikazunguka kichwani, kikazunguka kichwani, nikadondoka chini nikalala. Ndio saizi naamka sasa, najisikia afadhali.
Pole baba.
Asante mwanangu.
Lakini kuna mdada alikuja amekusaidia ndo kaamka.
Mdada gani tena alinisaidia?
Mimi simjui, hajajitambulisha.
Au atakuwa yule ananisaidia kila siku. Na ni nani? Na kwa nini ananisaidia mimi?
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe,
Na kwa nini anakuja kwangu hajitambulishi kuwa yeye ni nani? Anyway, mwanangu Karobo,
Abe baba.
oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye,
usijali huko. Usijali mwanangu. Sogea. Usijali mwanangu, Mungu atatusaidia, atatusamee. Mungu atatusamee makosa yetu na imani ataniponya tena, sawa?
Sawa baba.
nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena.
Habari.
Subiri nakupigia dakika moja. Dakika moja tu nakupigia. Haya. Salama kwema?
Kwema, vipi unaendeleaje?
Mimi sijambo, namshukuru Mungu, sijui tu wewe.
Mimi mwenyewe namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Lakini nimefurahi tumeonana tena kwa mara nyingine. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nilikufuata nyumbani kwako, lakini sisi sio milima, hatimaye tumekutana kwa mara nyingine. Labda tu nikuulize, vipi kuhusiana na taarifa yangu njema ambayo nilikuletea kuhusiana na Baba Karobo na Karobo? Ulishawafukuza?
Nimekaa nimefikiria sana. Baba Karobo ni mtu mwema sana kwangu. Na tangu niishi naye pale nyumbani hakuna kibaya wala ishara yoyote mbaya kama ulivyozungumza. Na ndio maana nikakuuliza una mahusiano gani wewe na Baba Karobo, mpaka uniambie Baba Karobo ana tabia hizi na hizi ambazo nimekaa nimefikiria hamna hata kimoja alichowahi kunifanyia. Sasa sikiza nikwambie kaka, mimi siwezi kumfukuza Baba Karobo kwangu hata siku moja, na ili hali sio mtu mbaya. Nimejitolea kumsaidia, na wahenga wanasema maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Na mimi nimekubali kuwa muhanga wa matatizo ya Baba Karobo, tapambana naye mwanzo hadi mwisho. Hilo wala haliwezekani kaka.
Sawa, kama umeamua hivyo ni maamuzi yako, lakini nataka utambue mimi nilikuwa nimekuambia tu kwa wema kabisa, kwa sababu mtoto mzuri kama wewe kuingia kwenye matatizo ingekuwa haipendezi kabisa. Lakini kama wewe mwenyewe umesema umeridhika na matatizo litakalo kukuta, sawa.
Labda kuwe kuna cha ziada, lakini kwa hilo ndo.
Okay, sawa. Ndio maana nikakwambia hii sio mara ya kwanza kukutana mimi na wewe, labda nikwambie tu, unaonaje leo ukanisaidia namba yako ya simu ili kama kuna kitu chochote kile kitajitokeza, emergency yoyote, labda msaada unahitajika, ninaweza ikawa ni mmoja msaada kwako. Ningependa tubadilishane namba ya simu.
Kwani wewe umenisimamishia kuhusu matatizo ya Baba Karobo au kuniomba namba ya simu? Mimi namba yangu siwezi nikakupa.
Mrembo, elewa kwamba kila safari huwa na mwanzo, sawa? Hatujapanga mimi na wewe tukutane hapa ili tusaidiane namba ya simu. Kwa hiyo nakuomba, hii imekuwa imetokea, naomba nisaidie namba yako ya simu. Kuna matatizo pia. Okay, asante sana. Nitakutafuta na kama pakiwepo na tatizo pia tutakuwa tunawasiliana.
Sawa, hakuna shida. Kuna wengine?
Hapana. Tutakia mchana mwema.
Da, mtoto mzuri sana. Baba Karobo alimchukua Zujati. Ina maana na huyu nimwachie? Hapana, haitowezekana. Huyu lazima nimchukue mimi. Na ahidi sitomwachia Baba Karobo.
Mtandio, kwa nini umeshindwa kumuua Baba Karobo? Na uliniahidi kabisa una uwezo wa kufanya kitu chochote kile ambacho mimi nakuwa nakitaka. Mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho umekifanya cha maana. Kwa nini Mtandio? Na wewe ndo nakuamini kuliko mganga Doko. Naomba unisaidie madam. Ukishindwa wewe mimi nitaelekea wapi? Naomba msaada wako. Kama wewe uliweza kumrudisha Baba Karobo kuwa kipofu na ukaweza kumfanya yule mwanamke wake kuwa chizi, utashindwaje kumuua? Na wewe ndio tegemeo langu pekee ambalo limeshabaki. Naomba msaada wako.
Fashion, ukimya wangu sio kwamba nimeshindwa kuifanya kazi yako, ila ukimya wangu una majawabu tosha ya kuto kufanya kazi yako kwa wakati. Baba Karobo mimi sijashindwa kumuua, ila ipo sababu inayonifanya mpaka sasa hivi unamuona Baba Karobo bado sijafanya kazi ambayo umeniagiza.
Wewe unaona mimi mpumbavu? Wewe toka hapo, niache, achana na mimi wewe. Ingia zangu kwenye neti nilale.
Wezu.
Wewe chizi!
Ni chizi tena mimi nawe nani chizi?
Toka hapa, chizi! Chizi wewe!
Sikia.
Chizi toka! Toka chizi!
Sikia basi.
Wewe! Usisogee chizi wewe! Amekuja kwenye nyumba.
Mimi nataka kuongea na wewe kidogo. Sikia.
Toka!
Mimi nataka nikusaidie. Mbona kwa kama hivyo? Wewe mbona kwa hivyo wewe? Nataka niongee na wewe nikusaidie kitu. Sasa unafika hapo unaanza.
Bila shaka najua unataka kujua ni kipi au ni sababu ipi inanifanya mpaka leo nisimue Baba Karobo. Nimejaribu takribani siku 2. Kila nikijaribu kwenda kutimiza lengo langu na makubaliano yangu mimi na wewe, kuna mtu anatokea ambaye ni kizuizi cha mimi kutokumua Baba Karobo. Na kinachoniuma mimi, yule mtoto nikimtazama ni mtoto ni mdogo sana ambaye anajaa kwenye kiganja changu, lakini kwa nini amenishinda nguvu? Yaani hicho mimi kinachoniumiza mimi. Lakini tu naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna mazingira yangu mazuri nayoyatengeneza ambayo yataenda kukamilisha kazi yangu niliyokuahidi kwa wakati sahihi. Ila tu naomba unipatie muda. Na muda wangu na uhitaji mimi ni jinsi gani naweza nikamuondoa kwanza mapema huyu ambaye ametengeneza ukuta wa kushindwa kufanya jambo langu, nikimaanisha huyu mtoto aliyejitokeza nianze kumuua kwanza yeye. Nikifanikiwa tu yeye nikimuua, basi hadi Baba Karobo kazi naimaliza kwa mapema. Sijui, bila shaka utakuwa umenielewa kwa kile ninachoongea.
Sawa, nimekuelewa mtandio. Lakini kama ukiendelea kunizungusha zungusha hivi hivi, sioni matokeo mazuri. Haki ya Mungu mimi na hapa nitamfanya kitu kibaya kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nipo tayari hata nimpige jiwe la kichwa. Nimechoka.
Fashion. Kama endapo mimi naitumia jicho la tatu, ninakuambia hii kazi imekuwa ni ngumu. Amini hata wewe huwezi kuifanya hii kazi, kwa sababu kila anapokanyaga yule kuna kivuli cha mtu ambacho kinamsaidia. Kwa hiyo hii kazi niachie mimi, nitaifanya kwa muda. Tumeelewana?
Kivuli mimi kinaniharibia mambo yangu. Jitahidi basi kwa sababu mimi nakuamini. Naomba jitahidi sana.
Ngweli wewe. Ngweli wewe.
Ngweli wewe.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh,
Karobo mwanangu,
Abe baba.
nalia mwenyewe,
siwezi kukuzuia kwenda kumsalimia shangazi yako Kibanio, isipokuwa tu mimi ndo siwezi kwenda kwa Kibanio kwa sababu unajua hatuelewani sababu ya yule mume wake.
kutwa machozi, maisha yasiyo na raha,
Wewe nenda, mimi acha nipite njia nimeshaizoea, naenda moja kwa moja mpaka nyumbani.
He, baba, utapajua kweli au twende yote?
Hapana, siwezi kupotea, nimeshaizoea hii njia. Hata kipindi unapoenda kucheza kuna muda natoka barabarani narudi. Wewe nenda kwa Kibanio, mimi naenda kwa shangazi yako Sabla, sawa? Kwa hiyo njia naijua, ukishapita pita pale kuna ukuta moja kwa moja naufuata.
Haya sawa baba, kuwa makini.
Aya, msalimie, mwambie kaka yako anakusalimia eh.
Haya bye baba.
Aya, bye.
Kuwa makini.
Aya.
moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba.
Yule si Baba Karobo yule. Kwa kweli leo lazima nihakikishe namuua.